Eleza umuhimu wa mhusika Sara katika kujenga vipengele vifuatavyo. Kwanza, ploti. Kupitia kwa Sara tunafahamu maisha yao ya ndoa ya awali yalikuwa na taabu ya kulea watoto. Kupitia kwake tunafahamu mchango wa Neema. Amewasaidia wanuna wake, amekuwa akipeleka Sara hospitalini na pia kutumia Yona pesa za kununua dawa. Kupitia kwake tunafahamu kiwango cha maradhi yake. Alikuwa mgonjwa sana awali, kwani alikuwa kibao mbao mwiko wa pilau. Kupitia kwake vilevile tunafahamu kuwa Neema amenunua gari na angemchukua kumpeleka hospitalini. Kupitia kwake tunaelewa hali ya kijijini mwao, hakuna maendeleo na kuna ahadi za uongo tu. Tunafahamu kuwa alikosa mtoto awali na alisemwa na majirani sana. Kupitia kwake tunafahamu kuwa Yona alitelekeza mwenyewe akapigwa kalamu. Anatusaidia kupata taswira ya maisha ya kukata tamaa ya mjini. Taswira ya chumba cha Asna kinavyoonekana. Isitoshe, analalamika kuwa Asna amekonda. Hiyo ilikuwa ishara ya maisha magumu mjini. Anatusaidia kuelewa kisa cha Neema cha kupata ajali na jinsi Bunju alivyomwauni na kupeleka hospitalini na kulipia. Kupitia kwake tunaelewa tofauti kati ya hospitali za mjini na kijijini. Hospitali za mjini zina huduma bora tofauti na hospitali za kijijini ambazo anazilinganisha na seli. Kupitia kwa Sara tunapata taswira ya maisha ya kule kijijini. Sara analima mtama, pia amefuga kuku, ng'ombe na mbuzi. Maudhui. Anaendeleza maudhui ya malezi kwani amewajibika kuwalea wanao na Yona licha ya matatizo. Anachimuza maudhui ya mabadiliko. Yeye mwenyewe anaugua. Kupitia maelezo ya jukwaani anameza vidonge. Anachimuza maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii kama mlezi mwema. Amewajibika, mwenye busara. Anaendeleza maudhui ya ndoa, hasa ndoa ya kitamaduni. Mwanamke alishika jikoni na hakuwa na usemi sana. Sara pia anaona maisha ya ndoa kama bembea. Anaendeleza maudhui ya taasubi ya kiume. Yona hawezi kumsaidia Sara jikoni japo Sara ni mgonjwa na anabidi Sara sasa amuombe Dina kumsaidia. Pia hakusoma na kuhitimu kwa sababu jamii haikuthamini masomo ya mtoto msichana. Anaendeleza maudhui ya utamaduni. Hawezi yeye Sara akalala kwa Bunju kwa sababu ni kinyume na mila. Asante na kwaheri.